Yaani wewe unatudhalilisha wanaume. Wewe unaosha vyombo mkavu amedrama.
Mke wangu ameondoka na sidhani kama atarudi.
Yaani mnataka kusema umeachana au unakuwa kwaje? Mtako. Lakini mimi sasa binafsi yangu, yaani mimi nimefurahi. Kwa mimi lakini mimi binafsi yangu mimi nimefurahi. Kwanza mmoja ulikuwa unajiona sana.
Babako. Yaani mimi nimeachika kwa mke wangu alafu wewe unafurahi.
Na usichokijua mke wako alikuwa anatakiwa na watu wengi. Tena mimi kama mimi ningekutana naye yaani pa nikufumba na kufumbua shemeji yule lazima nimtongoze.
Hizi ndio imesababisha mke wangu aondoke.
Kiziwi yule si ndio wale wale. Yule kiziwi naye mimi shangombanisha mpaka sasa hivi mimi najichukulia sheria mkononi.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mke wangu ameondoka, hata hivyo nimemtuma bwana Kimbolimboli akaniombea msamaha.
Maka kwanza nicheke. Hivi kimbolimboli ya kisasa. Yaani yeye mwenyewe alikuwa anamtaka mke wako. Alafu huyo kimbolimboli akakubembelezea mke wako alafu arudi. Yaani wewe kweli shehe, lakini akili yako haiko sawa. Wewe ndio maana mimi nakutaka wewe shehe wa mchongo. Shehe gani unavaa kanzu nusu kofia imeshanika kwa huko? Wewe ni shehe kweli wewe? Au unatuigizia hapa? Sio kwamba mimi nimeelewa.
Oya wewe babako ondoka.
Mimi sijaelewa. Mimi naondoka.
Ondoka, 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 ondoka.
Sawa, lakini siku zote wewe unasikia?
Ondoka. Wewe babako ondoka. Oya.
Watu wanataka kwenye vichaka, kwenye vichaka. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu wengine wavivu kufunga hawafungi. Yaani wanafanya vitu vya ovyo. Jamani.
Karibu.
Asante. Wadisha maji yangu.
Sawa.
Nane nane tunataka kutaka baki na kafika tanta bodi. Nane nane usena tatizo. Nane nane. Alhamdulillah rabbil alamin. Mtoto mama, unajua nimetoka hapa kwanza, nimetoka musafari ya mbali. Nilikuwa nimeenda kwetu, nilikuwa nimeenda Mbeya, Tukuyu Katumba kule, Tukuyu kule. Nilienda kulima viazi, viazi mviringo, tukalima maparachichi kule, tukalima makatapela, na kuna ndizi zinaitwa mamunyira. Kuna ndizi zinaitwa mamunyira. Alafu nilikwenda nikarudi na viazi mudebeti. Debe moja nikampa nale mama atupele kule bondeni, debe moja nikaenda nalo kule kwenye nyumba yangu.
Mimi mbona hujaniletea sasa?
Sio kama sijaleta kwako, nilibeba lile debe moja kubwa kubwa lile, nikaenda nalo mpaka kule kwenye nyumba yako alikokuwa anakaa mume wako kule, na wewe hapo unakaa kule. Nikamkuta mume wako yule ana mirefu iko hivi hivi kama Osama bin Laden. Nikakutana na mume wako, yani nilikuwa nimebeba viazi vingi, nilikuwa nimekuletea. Akaniambia viazi usimpatie mke wangu yule tipatipa tetema mvivwanya, ana kichwa kidogo, ana umbo kama la njiwa, yani huku kakitaka kwa hivi kadogo dogo, alafu huku mwili wako meka. Tena akasema wewe kwenye mkitendo step kwa sita, wewe unafunda chaga. Akasema unafunda chaga. Tena kanilalamikia mume wako ananungunika kwenye moyo wake. Mume wako analia, anasema wewe amekufumania. Umeingiza mwanaume mwingine ndani, yeye ametoka kwenye mukasi yake, anapita kwenye madirisha wewe. Akawa anasikia ndani milio ya farasi inalia ile akapa akapa akapa, mtu anapiga farasi akapa akapa, farasi analia akapa akapa akapa.
Na mwanaume mwenyewe akasema kisiwi bubu maumo haoni hata pua zake nazo hasinusi harufu hivyo na masikio nayo yamesiba, yani kila tundu lake vyote vimesiba mpaka nani vyote vimesiba humo kwenye kila mshimo yake.
Kwa hiyo mume wangu ndo ameamua kunizalilisha hivyo.
Lakini mimi nikasema hapana, mimi namjua vizuri yule mudemu, namjua vizuri. Wewe kumbuka tumesoma wote madrasa. Tumesoma wote madrasa. Nikasema yule pale mitokea zamani kipindi kile. Unakumbuka nilikuwa nakujaga na kuletea maembe na kuletea machungwa katika madrasa. Basi mimi mwanzo kipindi kile moyo wangu wote ulikuwa na vibration, knocking, talking, pause, mood kwenye moyo wangu. Yani ndumbura yangu ilikuwa inaenda kupom kupa kupom kupa kutum kutum. Hata mimi mwanzo yule kasema tipo tipo tipo, mimi nakuona wewe Miss India, nakuona Miss Busa. Nakuona Miss Busa. I love you, nimekulafu na wewe naomba unilafusi uninanilie umo na wewe.
Makubwa.
Hapa nimekuja hapa kwa sababu unajua yule pale mwanaume wako hakufai. Anakusanganya, bora ungekuwa na mimi hapa kibentani endi samubai iliyokosa matunzo, nitakuletea viazi mbatata, nitakuletea parachichi.
Yaani saa zote unaongea yote nimekusikia yote yote yote. Sasa sikia.
Ndio.
Nini kimekuleta hapa?
Hani alinabaki kufundisha kaswida.
Sasa sikiliza, sikiliza. Sitaki nikuone hapa. Sitaki nikuone hapa.
Hey, kwani?
Haya ngoja. Ngoja nije, ngoja hapo uje nikukomeshe.
Hey, ngoja niende baby, I love you. I love you, nimekula kuhusu momo.
Bora nilivyokuona. Bora nilivyokuona. Yaani kama Mungu tu amefanya miujiza, amefanya miujiza. Yaani wewe mdada nilikuwa nakutafuta sana. Yaani nimekutafuta muda mwingi hadi nakubaidi. Kitendo ulichokifanya yaani wewe mdada mimi sijakipenda. Yaani haiwezekani yaani wewe uondoke geto kwangu, yaani mchafue mashuka alafu mimi nije nifue. Kitendo gani iko hapo mlichokifanya? Yaani sijapenda, yaani kondomu zangu mtumie, alafu mashuka mchafue. Ndio tabia gani hiyo? Tabia gani?
Hebu ngoja kwanza we bwana. Bwana wewe unabwatuka unaongea ongea sana una hata bureki kwenye mdomo wako. Hebu kwanza wewe sio tunaanzaga na Islamu. Yaani hapa inatakiwa useme kwanza asalamu alaykum, wa alaykum salamu, wa Kristo shikamani, Bwana Yesu asifiwe, momo vyote tunachanganya mama, Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Umesema?
Yaani inatakiwa tusalimiane kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amesemaje huyu hapa anachanganya kidogo.
Amesemaje vile?
Yaani nilichokujia hapa yaani mimi nimekuja hapa na shida moja. Yaani huyu mdada nilikuwa namtafuta ni kitabu. Yaani hapo nilipo yaani juzi nimekiwasha kwa yule bwana wake. Yaani huyu amechezea mashuka yangu ndani na hilo kosa la jinai kifungu 255. Yaani kuchezea mashuka ya watu afu bila kufua. Amechukua kondomu zangu huyu tatu ameazima na mme wake. Wakacheza ile mechi wakashinda goli 2 afu matokeo yakaahirishwa kama mechi ya Yanga na Simba. Kwa mimi kitendo hiko kimeniuzi sana, nilivyoenda kudai kondomu zangu tatu amenipa kondomu moja. Hebu angalia hapo kuna ubinadamu kweli? Alafu mashuka yangu hajafua.
Yaani wewe umekwenda na mkondomu kwenye nyumba ya huyo hapo, umekwenda kufanya na kondomu? Amekuja kufanya na mkondomu?
Eh?
Huyu hapa ameseti kwenye nyumba yako amekuja kufanya na mkondomu.
Yaani mimi hapa sio kwamba nataka mchumba. Mimi sitaki mchumba na mimi sina shida ya mchumba. Mimi mwenzako tangia nazaliwa hata simjui mchumba yupoje. Ila nina mwanamke, ila nokisema hapa mimi shida yangu yani mdada alichonifanyia mimi sijapenda. Sijapenda kabisa mama yangu mwanamke, sijapenda.
Kwa hiyo mke wangu umenisaliti kwa huyu bwana, umekwenda kwenye mgeto yake, umekwenda kufanya mapenzi. Wewe kwa hiyo umefanya mapenzi, mumetumia na mkondomu mbili. Mke wangu unanisaliti. Nakuuliza mke wangu unanisaliti. Tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema tufunge na tuswali na tuombe, tusamehewe madhambi yetu, lakini wewe unanisaliti, unakwenda kufanya na huyu bwana mapenzi.
Yaani sio kwamba mimi nimefanya naye mchumba huyu mapenzi sijui nini. Mimi vipi mtoto mdogo sijui. Kwani wewe una upoje naye, upoje naye?
Huyu mimi mke wangu kipenzi, mairafu, mairosheni, maisilingi bado vyote vimechanganyika na moto, na hapa alipo ana mimba. Ndipo ana mimba. Kuweka wewe unafanya nini? Mbona amepita kama katapila? Hivi huyu bwana sema kweli kichwani? Na wewe twende nyumbani unakwenda kunitambua, tembea. Sasa mama mke wangu ananiona nitamwacha kweli.
Mama, mamako.
Baba, na mwezi mtukufu wote unafanya mambo ya ovyo. Hauna hata hofu ya Mungu babangu.
Kwema.
Kaza mikono mtoto wa kiume, geza geza mikono. Mama yeye alijua amenikomoa. Si mnakula na vyombo sinaosha, sinawafulia nguo zenu.
Leo ndo leo.
Wewe fuza vyombo hivi.
Leo kivumbi na jasho. Leo leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho.
Leo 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 ndo leo leo.
Au ngoja. Unajua wewe hujaelewa kitu kimoja. Hata mwenzako wewe watoto umekosa kuoa. Yaani wewe unawashia watoto wanaosha vyombo. Wewe kuoa hata
Nipo skanga sipangiwi maisha. Oe, nipo skanga.
mwenzako Juma, wewe Juma wewe. Mwenzako mambo kama hayo hayo ameachana na mke wake jana asubuhi.
We, usiniambie.
Mimi zako msio mrefu, ila nilipopata taarifa yaani pa nikasema leo kivumbi.
Mimi leo nina furaha. Twende tukanywe tufurahi, kwa sababu mimi mwenyewe yule mwanamke nilikuwa namtaka kitambo sana.
Na kuna mtaka hayo yote hayo, yaani yote yote 9 10, wanasema 10, yaani mfuru matikiti kuondoka, matikiti kuondokeana, malizia matikiti kuondokeana. Yule nani kiziwi yule bwana amesababisha Juma kuachana na mke wake.
Sitaki upite hivi hivi, kwa sababu umenipa taarifa za kuukonga moyo wangu, na kwa jinsi nilivyokuwa nampenda mke wake. Twende tukafiche, tukaienjoy life.
Sema ngoja kwanza. Leo mama Yangele yule mama Yangele leo kwanza amepika urazi bado mtamu. Yaani bado mbichi.
Osha vyombo.
Madogo auseni vyombo na vyombo vitakate.
Narudi, ndio bwana, narudi.
Bwana twende bwana, wewe mwenzako.
Ndio bwana, narudi.
Esi ndo kivumbi na jasho bwana.
Leo, leo, ndo leo.
Leo ndo leo. Leo.
Toka nje. Toka nje.
Wasenge.
Oh, mulika taa mwanangu.
Ah, toka nje mimi mnatoka mnacheka. Ah, na bwana zingua na usenge.
Bwana huyu mzee kwa mbaya wewe.
Nimekwambiaje?